Niliwaambia mimi kuna wakati nilipokuwa nafanya kazi maini, sema amina, nilipokuwa nafanya kazi mgodini, nilijifunza, nilikuwa sijamjua Mungu, lakini nilikuwa na maisha fulani hivi. Ila nikaona pana utaratibu sana kwa wazungu, sema haleluya. Na kitu walichonifurahisha wazungu, hata ungeenda una elimu yako, wanafika wanakubadilisha, wanakupa elimu zao ili ufanye kazi yao. Hauendi na elimu yako kwenye kazi yao. Wao wanataka uwe na idea kidogo, wakupe elimu yao ufanye kazi yao. Wako zaidi ya kiroho. Kwa nini? Kuna namna ambavyo wanakutreat ili wewe ufanye sawa na wao. Tuliingia pale, mimi nilikuwa kama driver, lakini nilipoingia wakaniambia, kuna namna kwanza ya kwenda training ya first aid, kujua mambo ya pressure point na nini, ili mkiingia polini ukikuta mtu kadondoka unaanzia wapi kumsaidia. Maana tukaingia shirika la Msalaba Mwekundu wiki 3. Lakini kuna siku moja nilikuwa maeneo, sema amina. Pale nilipoambiwa nikapangiwa kitengo wiki moja iliyokuwa imebaki nimalize elimu yangu ya first aid. Nikapangiwa kwenda kuwafundisha mambo ya usafi wa mama wajawazito wanaokaribia kujifungua. Hapo ndo nilikwama, kwa sababu ilibidi ukielekezwa namna ya kuwasaidia. Mnawatafuta mtaani humo vijijini na hospitalini, unaenda kuzungumza nao, unawatengenezea mazingira awe msafi ili mtoto anapozaliwa asitokee msituni kama komando. Lazima awe msafi. Sema amina. Kila kitu kina training. Kuna mama hapa anaenda kujifungua hamna hata usafi. Mtoto akitoka, yani utafikiri komando Arnold Schwarzenegger. Kwa nini? Anatokea msituni. Hawanielewi.